Wabunge hii leo wameitaka serikali kupitia Wizara ya Elimu nchini Tanzania kurekebisha mitaala ya elimu nchini humo, kwani mitaala iliyopo hivi sasa haimwandai mwanafunzi katika kukabiliana na soko la ajira. Haya yameelezwa wakati wabunge hao wakichangia bajeti ya Wizara ya Elimu ya Tanzania iliyowasilishwa jana na Waziri wa Elimu Profesa Adolf Mkenda. Itakumbukwa kuwa hapo jana bunge lilielezwa kuwa serikali kupitia Baraza la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi imehakiki mitaala 51 kati ya 150 iliyoandaliwa na vyuo vya elimu ya ufundi kwa lengo la kuhakikisha kuwa mafunzo yanayotolewa yanakidhi mahitaji ya soko la ajira.
Mitaala yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, imekuwa ni mzigo kwa vijana wetu. Mitaala hii imekuwa wakati mwingine tunazalisha vijana ambao hawawezi kujiajiri wenyewe. Tutengeneze mitaala ambayo itaweza kutusaidia. Mheshimiwa Naibu Spika,
Huko kwenye shule za private pamoja na udau wao mzuri wa elimu, na wenyewe waangaliwe upya, wasilete manyanyaso. Lakini bado serikalini, na mtoto anapokwama, labda mzazi kakwama, mtoto arudi akasoma kwenye shule hiyo hiyo ya kwetu ya Kayumba. Kwa nini tena anakataliwa? Hiyo ni haki yake kupata elimu bila kuangalia kama uwezo wa mzazi au nini. Hatuwezi kuwa tunaboresha elimu bila kumboresha na huyu mwalimu ambaye anakwenda kuitoa hiyo elimu. Walimu wana mahitaji makubwa sana, wanafanya kazi katika mazingira magumu. Mwalimu leo
Masuala ya VETA, nchi nyingi zilizoendelea zimetiliwa mkazo sana na masuala ya ufundi. Kwa hiyo nitawaomba sana waendeleze juhudi yao ya kueneza VETA zaidi, lakini pia kuongeza aina mbalimbali za ufundi ili vijana wetu wanufaike. Tunawamotisha vipi walimu wanaofanya kazi katika mazingira magumu, na hasa ukiangalia pia walimu wa sayansi, hisabati na lugha pia kwa ujumla, ili waweze kupata motisha kufanya kazi.
Hata hivyo, mbunge wa Manonga Seif Gulamali ametaka mtaala wa somo la historia ufutwe, akidai kuwa unadanganya wanafunzi. Gulamali amesema habari ya kuwaambia wanafunzi kwamba binadamu alitokana na sokwe sio kweli, kwa sababu hadi sasa wapo sokwe lakini hawajawahi kugeuka kuwa binadamu.
tunamfundisha mtoto wetu tulianza sisi kuwa masokwe, sokwe lile likabadilika baadaye likaja kuwa binadamu. Hivi kweli kweli kwa elimu ya sasa hivi sokwe huyu anabadilika anakuwa binadamu? Wanasayansi wetu watusaidie. Mbona hatuoni continuation ya masokwe kuwa binadamu? Profesa tusaidie, wanasayansi watusaidie, continuation ya masokwe kuwa binadamu, mbona hatuoni? Lakini bado tunamlazimisha mtoto asome kwamba tulikuwa sokwe, tulikuwa sokwe. Humu wote sisi tuna dini zetu, humu wote kuna Waislamu na Wakristo, humu wote kwenye vitabu vyetu hatuoni sehemu imeandikwa sokwe tumeanzia tukawa binadamu. Wote humu au wenzetu tunaelewa vipi? Mimi sielewi. Mtoto alikuwa sokwe, tumeanza kuwa sokwe, tukabadilika sokwe likawa baada ya mamilioni ya miaka. Hivi hatuna sokwe leo waliofikisha miaka mamilioni wakabadilika wakaja kuwa binadamu? Kama tu kwa sababu tumefanana na sokwe basi tulikuanzia kuwa sokwe kweli?
Mbunge huyo amesema kama somo hilo litaendelea, kuna wakati mitaala itasema mbwa anaweza kugeuka kuwa simba au mbuzi atakuwa ng'ombe. Amesema elimu za namna hiyo ndiyo maana watoto wengi hawasomi historia, kwani nyumba za ibada wanafundishwa vingine na wakienda shule wanafundishwa mambo mengine tofauti. Katika hatua nyingine, mbunge huyo ametaka idadi ya masomo kwa wanafunzi wa madarasa ya chini ipunguzwe, ikibidi yawe 4 au 5 tu.
Mfano mdogo, mtoto wa darasa la kwanza mpaka darasa la saba anakuwa na masomo mengi mpaka 11, 12. Madaftari yale anakuwa nayo mengi sana, anasoma science kilimo, science kimu, sijui uraia, sijui historia, hisabati, a lot of. Mheshimiwa Naibu Spika, mambo mengine anayosoma mtoto huyu tunamrundikia vitu vingi ambavyo havina ulazima kwa muda, kwa umri wake. Tufike mahala mitaala yetu, Mheshimiwa Naibu Spika, tuichambue na tuwape vijana masomo machache, ikiwezekana masomo minimum yawe angalau 5 au 6, hata 4 tu inatosha. Hakuna ulazima wa kubebesha mzigo mkubwa mtoto wetu mdogo asome vitu vingi.
Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, Asia Gamba, Mwanzo TV.